Chama cha Uzazi na Malezi Bora Tanzania UMATI kimesema kwa sasa hali ya uzazi wa mpango nchini Tanzania imeimarika kwa 3% huku ikiwa chini kwa kiwango cha kimataifa ambacho kinaweza kuwezesha afya ya kina mama wajawazito kuimarika. Imesema hayo na Dr. Lawrence Oteba kutoka shirika la UMATI wakati akizungumza na Makali Blog mara baada ya mafunzo ya utoaji elimu za uzazi wa mpango kwa waandishi wa habari katika mkoa wa Mara.
Hali ya uzazi wa mpango kwa kweli Tanzania inaimarika kwa sasa vile tunavyoongea, ukilinganisha takwimu za mwaka wa 2008, 2010 na sasa wa 2015 na 16 imeimarika. Kama utumiaji wa uzazi wa mpango umeimarika kwa 3% imepanda, lakini bado iko chini ambayo kiwango ambacho kinatakikana kimataifa na ambacho kinaweza kuwezesha afya ya kina mama kuimarika. Kama ulivyoona hapo kwenye hizo takwimu ni kwamba kwa kila vizazi 100,000 tunapoteza akina mama 556, ambacho ni kitu ambacho hakikubaliki kwamba mama akileta maisha duniani anapoteza maisha yake yeye.
Bi Josephine Mugishagwe amesema mkoa wa Mara ni moja kati ya mikoa ambayo jamii yake haipati taarifa sahihi kuhusiana na uzazi wa mpango, hivyo wameamua kutoa elimu kwa waandishi wa habari ambao wana nguvu zaidi ya kuyafikia maeneo mengi kwa uharaka zaidi.
Kwa study ambayo tumefanya ambayo tunaita midterm evaluation, tumeona kwamba kwenye maeneo haya kuna upungufu sana wa taarifa sahihi kuhusu uzazi wa mpango na afya ya uzazi na ujinsia. Kwa hiyo kwa upungufu huu na kwa labda elimu ambayo ipo potofu, maana elimu ipo lakini elimu iliyopo sio ile sahihi ambayo tunaitaka kama wataalamu. Kwa hiyo tumeamua kushirikisha waandishi wa habari ili waweze kutusaidia kufikisha hizi taarifa katika jamii zetu. Tumeona kwamba wanajamii wengi wamehitaji hali ya taarifa sahihi iko duni sana maeneo haya. Kwa hiyo tumeona waandishi wa habari ndio wadau fasaha ambao wanaweza kufikisha hizi taarifa katika sehemu ambazo ni zile za ndani kabisa ambazo watu wanahitaji taarifa sahihi. Kwa hiyo waandishi wa habari ndo tumeona watu fasaha wa kuwashirikisha kwenye hii.
Nao baadhi ya wananchi wamesema pamoja na elimu hiyo ya uzazi wa mpango kutolewa, lakini bado changamoto kubwa ni katika maeneo ya vijijini.
Uzazi wa mpango wa elimu inatolewa, pamoja na kwamba hata kwenye mikutano yetu ya hadhara kule tulishajiwekea kama ni ajenda ya kudumu, elimu inatolewa, lakini bado naona uzazi unaendelea tu.
Nachokifahamu, kwanza tunafundishwa kwa kujikinga na maradhi, kutumia salama, uzazi wa mpango, kuwa na mpenzi mmoja.
Aidha, Makali Blog imezungumza na Boni Makorwa ambaye ni tabibu mfawidhi katika zahanati ya Nyegina. Amesema kina mama wamekuwa waelewa zaidi, huku changamoto kubwa ikiwa kwa wanaume ambao hawataki kujitokeza katika kutumia uzazi wa mpango.
Katika suala la uzazi wa mpango, mapokeo naona ni angalau yamekuwa mapokeo mazuri, maana tukizingatia hata taarifa ya mwezi wa 11 zaidi ya mama 300 wamepata huduma ya uzazi wa mpango, ila changamoto ni kwa kina baba wanaopata uzazi wa mpango ni wachache sana. Kama hicho kipindi kilichopita sio zaidi ya 10 waliopata huduma ya uzazi wa mpango. Umuhimu ni vema jamii kwa ujumla kupata huduma ya uzazi wa mpango, na sana sana na ukiangalia baba ndo mkuu wa kaya. Sasa baba akipata elimu ya uzazi mpango anakuwa mtoa hamasa hata kwa mama mwenyewe, japo kuna swala gumu kwamba wazazi wa kiume kupata hiyo huduma ya uzazi wa mpango, hususan uzazi wa mpango njia ya kudumu. Wanaume wengi huwa wanaikwepa, lakini mwanaume akielewa nini maana ya uzazi wa mpango na faida zake, basi itakuwa ni rahisi hata kwake yeye kumshawishi na mwenza wake.
Toka mkoani Mara, Mussa John, Makali Blog.